Sauti nyororo kutoka kwa kina dada hawa wanaienzi sanaa, sio tu kwa madhumuni ya kutumbuiza, bali pia kuwaelimisha wengi, hususan wanafunzi wa kike katika shule za msingi na sekondari mtawalia. Kwaya hii inayojulikana kama Glory Voices hujumuisha kina dada wenye umri mdogo pamoja na walio na umri mkubwa kutoka kwa makanisa tofauti humu nchini kwa minajili ya kujumuisha jamii. Madhumuni yao hasa ikiwa ni
Kuona kama wanafunzi katika mashule zetu hapa Kenya wanapata injili ya upendo wa Kristo. Tuna program zingine ambazo tunatumia muziki kuingia, lakini tunafikia wanafunzi. Tunaongea juu ya careers kwa sababu wanafunzi wako confused sana na career. Huwa tunaangazia pia sexuality kwa sababu tunajua hiyo ni jambo kubwa sana kwa mashule zetu. Tunaongea juu ya drugs. Tuko na program inaitwa Choices. Tunasaidia vijana kufanya choices ambazo ni za manufaa kwa maisha yao. Tuko na program ingine tunasema inaitwa No Apologies. Yani the truth about love, life and sex.
Kina dada hawa hukutana kila mara ili kufanya mazoezi pamoja na kuendeleza miradi yao walionayo katika jamii. Tulitaka kujua ni nini hasa kilichowafanya kujiunga pamoja.
Upendo wa Mungu ulituleta pamoja kwa sababu tulikuwa kanisani pamoja, alafu tukajikuta tuko na talanta zenye zinafanana. Tukasema basi tufanye nini? Tukae pamoja tukiimba.
Sanaa hii wanaienzi mno, jambo linalowapa motisha ya kuendelea na hata kwa njia moja au nyingine kukuza talanta zao.
Souls in danger, look above. Jesus completely saves. He will lift you by his love out of the angry waves.
Aidha, kuna changamoto kadhaa wanazokumbana nazo kama kina dada.
Wamama hawana wakati wa kwenda kufanya ile kazi yenye tunapenda sana, ile ya kuhubiri kanisa, shuleni, mashuleni. So unaweza kuwaeleza kwamba leo tumeitwa Siaya, tunataka tuende kufanya huduma Siaya. Mama anasema siwezi kuja kwa sababu ya jamii yangu na nini.
Sasa wanatoa ushauri huu kwa vikundi vingine vya usanii pamoja na wanadada wengine.
Nataka kueleza mama ambaye yuko kule nyumbani na ana talanta ya kuimba. Usikae kwa talanta yako kwa sababu nasema mimi ni mama. Hapana. Toka, fanya kidogo ile ambayo unaweza kufanya kwa ile circle yako. Kwa vikundi vya waimbaji, tunajua kuna shida nyingi katika vikundi. Nyingi zinaanza vizuri, zinasambaratika. Mkiweka sheria ambazo mnafuata na mkiweka Kristo katikati ya hicho kikundi, sana sana kama ni kikundi cha Wakristo, mtaendelea.
Kama mko kikundi out there, mnaimba gospel music, the central thing ya kikundi yenu, it should be prayer. Munaweza kuwa mko very talented, lakini kama hakuna hiyo uwepo wa Bwana, hiyo talent yenu saa ingine itakuwa ni more of entertainment.
Waimbaji hawa wa Glory Voices wameweza kudhihirisha kuwa sanaa haibagui umri wala jinsia. Ni kupitia kwa muziki wao ambapo wameweza kuwafikia wanafunzi wengi katika shule, huku wakiwaelimisha kuhusu mambo yanayoibuka humu ulimwenguni. Diana Kendi, QTV.